Leo hii tumekuja kumtambulisha balozi wetu hapa Doto Magari, Doto Keto, Doto mwenye magari yake. Siku hizi tutambadilisha jina, tutamuita Doto Maturubai au Doto Makaa Parking Shed, kwa sababu yeye ni muuza magari na vitu kama hivyo.
Jamani, shukrani sana mkurugenzi wa Maturubai Tennis. Jamani, sasa hivi nishakuwa balozi mkubwa Afrika nzima wa Maturubai Tennis. Kwa wale wanaojenga majumba, kwa wale wenye maharusi, kwa wale wenye parking majumbani kwao. Sasa hivi mnione mimi Doto Magari. Na wale wateja wangu wa mikoani Mwanza, Arusha, wapi wachimba madini yote, mnione mimi mambo ya parking Maturubai majumbani. Sio unajiita tajiri una nyumba ya milioni 400, kwako shedi hauna turubai, hauna sijui nini, utakuwa sio tajiri, utakuwa kizaazaa. Sawa? Kwa hiyo mfike mapema sasa hivi muungane na mimi, sie magari tu, mnipigie simu. Kwa wale wanaojenga wote mahoteli, majumba ya kifahari, mnione mimi kwa parking ya Maturubai na kadhalika. Unaambiaje mkurugenzi? Au ulikuwa una zaidi la kuongea? Ongea, muda wetu.
La zaidi kuongea kwamba ofisi zetu zinapatikana Mkuruma Street.
Taja ofisi zote, branch zote, mikoani mko wapi, mnapatikana wapi?
Ndio. Ndio.
Sababu nitasumbuliwa balozi Doto Magari. Wengi sasa hivi wanajenga.
Safi safi. Ndio.
Unasikia kama adui nao washaanza kujenga nyumba zao, wameenda kuwaita waandishi wa habari. Kwa hiyo hawana maternity.
Ndio. Hawana.
Jamani, nyie mliojenga leo na juzi, maternity mnione mimi Doto Magari. Nyie kimbilieni kujenga maternity ya kulemba kwenye majumba, parking, maharusi, sijui kitchen party, sijui unataka. Jamani, kwanza sasa hivi hata mayadi ya magari muwe na maternity. Maana nyie mlikuwa na yadi chini ya mwembe hatutaki. Sasa hivi mtu wote mkuta kapaki gari chini ya mwembe anapigwa faini. Tuko kwa ajili yenu watoto wa mama Kizimkazi. Tumepewa ajira, tunasambaza maturubai, tunajenga na kila kitu. Mtuite kokote, delivered, uwe mkoani, uwe Dodoma, uwe Morogoro.
Wote tunafika.
Namba za simu.
Namba za simu 0687 204 336.
Rudia tena namba za simu hizo.
0687 204 336. Ofisi zetu zinapatikana Mkuruma, mtaa wa Clock Tower, opposite na Ratra. Workshop yetu iko Kariakoo gerezani, opposite na AutoZone. Instagram tunapatikana @maturubai_end10services.
Tunaona kapanga parking atakuwa nayo wapi? Elezea matajiri wengine bwana huko. Unanielezea mtu kapanga. Hasa mtu kapanga anaruhusiwa kuweka turubai nyumba ya kupanga. Na kupanga kwenyewe kuna sababu. Wapangaji umepanga apartment mko wawili au mko watu 100. Yeye alikopanga pale gorofani, Da Free Market, gorofa kama vile hosteli, wako watu hata wajuani. Sasa unawezaje kununua tennis?
Anasema watu wanacheki mpaka gari yake imeharibika
Nani amwekee chuki gari ya bondi, kila kienda kuweka bondi watu wanafungua vifaa, alipe hela za watu kwa wakati. Wewe mtu aje kuazima milioni 2 hadi mwezi wa 6 utaacha kufungua autoneta. Kwani uongee ukweli wewe bwana Mapua, acha kuongopea watu. Na kwangu sije kununua turubai, huna sehemu ya parking. Nyumba yako ulopanga kama hosteli pale Free Market. Gorofa watu hata mjuani. Acha bwana, niletee wateja nitakupa ganji.
Swali lingine, swali lingine, swali lingine.
Sawa Mapua, niletee wateja nitakupa ganji kwenye kampuni yangu ya Maturubai. Sio wewe uje kununua, lete wateja, wewe ndio dalali, nikupe ganji. Sababu huna jinsi ya kujieleza. Haya, una gari parking wapi? Hebu waonyeshe waandishi wa habari pale unakokaa.
kadi ya gari pia onyesha.
Ana hata lile gari lenyewe alipeleka pale kutengeneza kwa Dick Sound. Kwa hiyo limebadilishwa, limekuwa matako ya nyani, limegeuka matako ya sungura. Ndio kama mwenzie nani Dulla Makabila aenda kubaya. Kwa hiyo anaangopea watu tu, nimenunuliwa anaruka mtumbo tumbo kapa kachala embe, toka mtu mjinga.
Doto,
Mtu una ujinga ujinga wewe ubadiliki.
Jumalokole kwenye kipindi cha ICU amesema wewe unajitapa lakini hauna gari. Yaani unajiita Doto Magari lakini hauna hata gari, hata AC hauna.
Achana naye, kachanganyikiwa yule Juma Lokole.
Mimi namwambia.
Anajua kila kitu. Yeye alipokuwa anakuja na dadake Masharafa kukodisha. Au kwa sababu naye hatusemi lenji yake ya bondi. Ana madeni analipa nusu nusu kama mcheza upato. Lenji na madeni paka kwenye daftari. Ah, usiniletee watu wajinga hao.
Na mkopo pia kulipa taratibu taratibu.
Ndio. Katika kampuni yetu tunatoa huduma kwa watu wa hali tofauti tofauti, watu wa chini, watu wa kati na watu wa juu. Umeona? Na ndio maana tunafanya kazi na makampuni kama unavyoona hapa, tushafanya kazi na Mkurazi, tushafanya kazi na ofisi ya Rais Zanzibar, tushafanya kazi na Sawasawa Bei hapa Nyanza Road, wote tumefanya nao kazi. Na wote
Unaona wote ni watumishi wa umma. Hizi nembo zote.
Mpaka serikali ya Zanzibar.
umeona, wote tumefanya nao kazi.
Unaona?
Ikulu kabisa.
Wote watumishi wa umma. Wote tumefanya nao kazi, tumewafungia maturubai.
Kwa hiyo
Mpaka Ikulu Zanzibar.
unapokuja cha kufanya uwe
Mpaka wapi?
Ikulu Zanzibar.
Mpaka Ikulu Zanzibar tumefunga turubai.
umeona?
Nyumbani kwetu nikozaliwa kwa mama Kizimkazi. Kwa hiyo tuna uaminifu wa
Ndio.
Wa kutosha.
kutosha. Nyie waandishi wa habari msitutoshe.
Na experience ya kutosha.
Hii yenyewe inajieleza. Wewe huwezi kuwa na nembo kubwa kama hii.
Ndio.
Na tuna vidhibiti vyote vya
Umeona?
Mpaka ubalozi kote
serikali, ukitaka kila kitu kipo, yani tuko BRELA, tuko wapi, yani sio kazi za kiuni.
Ndio.
Tumejisajili, ni biashara ambayo niko rasmi, ndio maana mpaka Ikulu tunafanya kazi, yani tumerasmi
na kila kitu. Rudia tena, ngoja, rudia tena neno mpaka wapi?
mpaka Ikulu.
Rudia tena.
Ikulu
Mpaka kwa mama Kizimkazi tunafunga maturubai.
tunafunga maturubai kabisa.
Wewe unatuweza?
Ndio.
Wewe Mapua uniwezi, usiniingilia sasa hivi nishakuwa juu zaidi. Niko upande wa kule, acha maneno yako.
Kabisa.
Ndio.
Eti wewe nitaleta limao, leta hata limao za kwenu Kigoma.
Wewe uniwezi kimaisha bwana.
Kwa hiyo unapokuja kwetu tuna utaratibu katika wateja wetu wa hali ya chini, tunafanya kazi kulingana na bajeti ya mteja. Unakuja unatuelezea unahitaji nini, sisi tutakuja tutafanya survey, tutakushauri design ambayo ni nzuri, ambayo itakufaa kulingana na bajeti yako. Kwa hiyo usisite, uwe una mtu wa hali ya chini, ya kati na hata wale watumishi wa umma kama unavyosema balozi.
Wale watumishi wa umma wenzangu mje.
Wote karibuni.
Sasa hivi niko kwenye mambo ya maturubai, nishakuwa balozi.
Na hapa ipo.
Na hapa ipo ya mama Kizimkazi. Kwa hiyo wenye maternity, watumishi wenzangu wa umma wengi ndio mnajenga sasa hivi. Mje kuchukua maternity tuongee bei poa na kufanyieni. Kwa sababu wote tumeajiriwa sehemu moja. Na hapa ipo. Ujue kesho kutwa nina ziara Zanzibar.
Ndio, ndio.
Mama kanita. Mama kanita, nimecancel safari ya Dubai kwa sababu Kizimkazi kaniambia lazima niwepo Zanzibar kesho kutwa.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi kuvunja maadili ya mama. Dubai nimecancel. Mimi ndo mtu wa kwanza kuchana tiketi ya Dubai kwa kumsikiliza mama Kizimkazi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Doto nakuhitaji Zanzibar, nikaicancel tiketi ya Dubai.
Walikuwa na private jet. Watu hawajui.
Na wataona, mtazoea tu. Kwa nini msizoee? Ndo hali ya uhalisia.
Mpaka sasa.
Wewe unataka kwenda shule, endelea na kusoma.
Hebu onyeshe nyumba yako mkononi namna ilivyo.
Hii hapa. Nyinyi wengine mnawapeleka waandishi wa habari SU, mimi ufalme wangu hapa.
Digital.
Kwa wale wateja wa Mwanza wanakupateni vipi kiongozi?
Karibuni sana.
Wateja wa Mwanza wote,
Kwa sababu kuna Mwanza, kuna Mbeya, kuna Arusha, kote na washabiki wangu wanataka maturubai.
wateja
Kwa sababu
wa Mwanza, Arusha, mikoa ya nyanda za juu kusini kama Ruvuma, Mbeya, wote watutafute kwenye peji yetu, wafike ofisini, tuna mawakala wetu. Pia sisi tutafika, tutapeleka fundi na timu nzima itakuwa na
wale wanaopata ajali usiku, misiba au nyumba ya mtu anataka kuzindua usiku, usiku mnapatikana nyie?
Ndio. Ndio.
Wewe kipande,
Tunapatikana, tupigie muda wote.
Kabisa.
mbona unamwachia mkurugenzi kuongea?
Kabisa.
Ndevu kaa Yuda, wewe ndo kazi yako ya usiku. Usiku mkiitwa hata nje ya mkoa Morogoro, mtu anazindua nyumba yake,
Kokote.
Kokote tunafika.
mnakwenda masaa 24.
Kokote. Kokote kote.
Masai
Jamani, kama mnavyosikia balozi, hawa watu wako live masaa 24 wanatoa huduma kama madokta. Ni maturubai tu, hatuna surprise. Nini, ni watu wa maturubai tu.
parking sheds, parking sheds.
Parking nini? Eti ni parking.
parking shed.
Ongea yangu kuja kuuza sura kwenye media. Wewe hapa kwanza hapo una shughuli gani? Wewe kama nani hapa?
Mimi manager director.
Jamani, niko na manager director kampuni kubwa kabisa maturubai wa Mashedi. Unaambiaje wananchi wako?
Wananchi wangu nawaambia sisi tunatoa huduma nzuri zenye uhakika na ubora ulio hali ya juu ndani ya muda. Mteja atafurahia sana akifika kwetu. Karibuni sana. Kama ofisi zilivyotajwa, tunapatikana Mkuruma Street opposite na Rata kwenye jengo la NHC room namba 304.
Hayo ndio maneno yanatakiwa rumu.
Namba 304.
Jamani, kero zenu zimeisha wananchi. Wananchi wote wa wilaya mkoa wa Dar es Salaam tumejitokeza kwa sababu yenu nyie kutoa kero zenu. Sasa tupo live kwa sababu yenu. Utake tenti la harusi, la msiba, la sherehe, la kitchen party, sio unataka kwenda kujenga nyumba yako Mbeya, Mwanza, kuhusu maturubai tuone sisi.
Ndio, ndio.
Hadi nje ya nchi.
Ndio.
Hadi nje.
Hadi nje ya nchi.
Kongo kote tunafika, Burundi kote
Kongo, Burundi. Tuna
Jamani,
tuna supply
wafanyakazi wetu wako Kongo sasa hivi wanafanya kazi.
wako Kongo.
kuna watu wako Kongo sasa hivi wanafanya kazi.
Jamani, imekuwa bahati nzuri kumbe Wakongo wenzangu mmepata maturubai. Wakongo wenzangu mmepata maturubai. Koko tebo zoyoka. Wakurugenzi wanasema kumbe paka Kongo tuna mabranch ya maturubai. Hongera sana bwana.
Asante sana, karibu sana kwenye kampuni yetu.
Hongera sana bwana.
Kama balozi Doto Magari, Doto Keto mwenye magari yake, siku hizi tunakubatiza tunakuita Doto Maturubai.
Doto Maturubai.